WanawakeLive imedhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma,
Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, WanawakeLive wanawake, ni nguvu ya mwanamke.
Ni fursa nyingine tena, ni wakati mwingine tena ambao kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa East Africa TV, lile tinga ambalo ni namba moja kabisa katika kukuletea masuala muhimu ya burudani, ya kujifunza, mambo muhimu kabisa katika maisha yetu ya kila siku. East Africa TV kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Lakini vile vile lazima niwashukuru wale ambao wanatuwezesha mimi na wewe kuweza kukutana hapa. Nao si wengine ni QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania, watetezi wa haki za wanawake pamoja na maendeleo ya wanawake, bila kusahau Amarula, the Spirit of Africa, kinywaji murwa kabisa kwa wanawake. Lakini wale wanaonipendezesha nao pia hali kadhalika nawapa big up sana. Hawa si wengine ni Beauty Point. Kama unataka kupendeza kama mimi au zaidi ya mimi, basi fika Mayfair pale Beauty Point ujipatie nguo pamoja na viatu. Lakini vile vile ukitaka kuwekwa makeup vizuri, makeup zilizotulia kutegemea na sehemu unayokwenda, usiache wala usisite kufika au kuwatafuta Maznat Bridal Care ambao wako Mikocheni. Vile vile ukitaka nywele ambayo haina mgogoro, unaifanya unavyotaka, inakaa inatulia, nywele ya uhakika, fika pale kwa Rosie Brazilian Mikocheni. Na sasa ni wakati wa kwenda kukwambia ni kitu gani tumekuandalia siku ya leo. Jamani, siku chache zilizopita tulishuhudia kile kipindi cha Happy, mtoto ambaye alikuwa amekaa kwenye ndoa miaka 4 na mambo mengi yameweza kufanyika, ikiwepo kumuondoa kule kwa yule mwanaume na kuweza kumpeleka shule, lakini ikiwepo pia yule mwanaume kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa maana ya kesi inaendelea, iko mahakamani. Sasa leo tunaye huyo mama ambaye kwa namna moja au nyingine aliwezesha sana au alikuwa ni kiunganishi kati ya WanawakeLive na taasisi ya WAMA ya Mama Salma Kikwete katika kuhakikisha kwamba Happy anapata haki yake ya elimu, kwa sababu Mama Salma ndio amemlipia ada huko shule alikopelekwa. Na huyu mama ni mama wa Kimasai, ambaye anatoka katika jamii ya kifugaji, na ni mama ambaye tuliona ana exposure kubwa, alikuwa anaongea, maanake kuna watu nilikuwa nao wakawa wanasema mama anajua kuandika proposal, mama sijui anafanya hivi, mama. Kwa hiyo watu wengi wamejenga interest ya kumjua zaidi, na sisi tukaona ni vyema tuweze kutoa hiyo fursa ili muweze kumfahamu zaidi.
Wanawake, wanawake, WanawakeLive.
Kumbuka niko vijijini, ndio maana unaweza kusikia mbwa anabweka, jogoo anawika na kadhalika. Wewe usiangalie hayo, angalia ni nani tuko naye hapa na anasema nini. Mama Moreto, karibu tena.
Asante. Kwa jina maarufu huwa naitwa Mama Moreto au Mama Esther, lakini kwa jina naitwa Esther Labani Moreto. Ni mama mjane. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wafugaji mkoa wa Pwani. Historia yangu mimi, niliolewa kwa mume wangu mke, tuko wake wanane.
Wake?
Wanane.
Na wewe ni mke wa ngapi?
Mimi ni mke wa nne.
Wa nne katika hao wanane.
Katika wanane.
Uliolewa na umri gani?
Mimi niliolewa nikiwa na miaka 20. Nilisoma lakini sijaenda sekondari ya msingi.
Ulimaliza elimu ya msingi.
Lakini kusoma kwangu mamangu aliwekwa ndani kwa sababu alikuwa anasema hataki mimi nisome niolewe, kwa sababu mimi ndo mtoto wa kwanza wa kike kwa upande wa mama.
Yaani mama alikuwa anataka wewe usome au uolewe?
Anataka niolewe.
Mama. Na wewe binafsi ulikuwa unatakaje?
Na mimi nilikuwa sikupenda kwanza shule.
Wewe.
Lakini baada ya kuwekwa mama ndani nikasema mimi naenda shule. Basi nikaenda shule.
Kwa hiyo wewe kama wewe ulikuwa upendi shule?
Nilikuwa sipendi shule, sinataka niende kucheza tu, kuimba.
Uolewe.
Kwanza wazo la kuolewa ilikuwa hamna. Sisi wasichana Kimasai tuna kitu kinaitwa esoto. Yaani ule mkusanyiko wa vijana na wasichana. Tunaenda tu, hatuna kazi, tunaenda tunacheza.
Mm.
Tunaenda kama kwa mfano kwenye mji ule tunachinjiwa ng'ombe.
Si ndio huko huko mnapatia wachumba? Sawa.
Basi alipowekwa mama ndani na mtendaji wa kijiji kwa kule nyumbani Arusha.
Mama nani alimweka ndani? Wapi huko?
Basi nikaona kwa nini mama awekwe ndani? Kisa ni shule, mimi naenda shule.
Kwa hiyo mtendaji alimweka mama ndani kwa sababu wewe huendi shule.
Walikuwa wanatafutwa wasichana, Kimasai tulikuwa tunafichwa. Wavulana tu ndo wanapelekwa shule kwa enzi yetu sisi kipindi hicho. Basi mimi nimeanza shule nikiwa na umri wa hepi. Niko darasa la kwanza lakini nilikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nimeenda shule, nashukuru Mungu, nikawa naelewa mpaka namaliza elimu ya msingi, sijasubiri matokeo, nikaolewa.
Mm. Ukaolewa. Lakini wakati unamaliza elimu ya msingi ulikuwa umeshajua kusoma na kuandika?
Ninajua kusoma na kuandika.
Mm.
Basi nikaolewa, nikaja kuolewa huku Lugoba. Nikamkuta wenzangu wako watatu. Basi mimi nikawa nawaheshimu kama dada zangu.
Mm.
Kaa nao. Sisi na ndivyo sisi hatuna ile wivu.
Na ndivyo mila yenu ilivyo, eh? Hamna wivu. Mm.
Ukiwa bado mdogo unalelewa na wenzako.
Mm.
Fanya hiki, leo fanya hiki, unakufundisha mpaka unaanza kujua.
Mm.
Baada ya hapo, lakini elimu yangu ilikuwa ninayo.
Mm.
Basi nikakaa, nikaja kuzaa mtoto wa kwanza ambayo bahati mbaya, kaja mwingine, huyu wa kike anaitwa Imani Labani. Nikaja kumzaa mwingine anaitwa Simon Labani na mwingine anaitwa Samuel Labani na Pendo.
Watoto wangapi?
Wanne.
Mm.
Nikakaa Pendo mwaka 2006 mume wangu akaja akafariki.
2006.
2009 mwezi wa 9 tarehe 13.
Mm. Okay. Hapo watoto wako washakuwa wakubwa?
Washakuwa wakubwa. Pendo alikuwa la 5. Samuel ambaye ni mfanyakazi wa serikali ndo anafanya mtihani darasa la 7.
Mm.
Na babake akafariki. Basi mume wangu alipofariki baada ya 40, sisi huwa ndo tunaarisiwa.
Mnarithiwa. Mhm.
Sasa ilipofika hiyo siku, mimi nikasema siriziwi. Mimi kwa sababu kwanza nasali Mungu na kwa sababu mume wangu amefariki, sitaolewa tena na shemeji yangu. Mimi niko tayari kuishi na mtumikia Mungu na lea watoto wangu. Nikaanza kutengwa. Ndio maana niko sehemu hii. Baada ya kutengwa, mimi nikasema nahama, naenda kuishi kwa mama. Mamangu anaishi pale ile nyumba pale na kaka zangu.
Mm. Mm.
Basi nikaja hapa nikaanza kujenga, watoto wangu walikuwa wadogo baba alipofariki. Samuel ndio hata sekondari hajaanza. Nikatengwa, nikaambiwa ukipata shida, umeumwa, ufanye nini? Hilo lako. Sababu wewe unaiga mila za Waswahili.
Mm.
Basi nikamwambia pote ambaye nitamtumikia Mungu na Mungu ataniwezesha. Nikawa napata fursa za kualikwa kwenye mikutano mikutano. Nikawa naenda, nikaenda, nikaenda, nikaanza kujua shida yetu nini
Shida yenu kama nani?
kama jamii ya kifugaji.
Okay.
Nikasema tatizo hatupewi fursa za elimu. Halafu kurisiwa wajane ndio shida iliyopo. Kwa sababu unarisiwa labda yule mtu mgonjwa na wewe unapata ugonjwa. Na utakuta mtu ana wake zake na watoto wake. Wewe tena unaenda kuunga ule nani kwenye ule mji.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa huna mamlaka na maisha yako. Basi nikaona mimi nijitegemee. Nikawa nasomesha watoto, nikamshukuru Mungu. Siku nimekosa ada, naomba wadau, nasaidiwa.
Mm.
Nashukuru sana TAMWA. TAMWA waliniongoza sana, walinipa mwanga. Tukisikia kuna watoto wanaolewa wadogo, tunapeana taarifa na wale watu wa TAMWA.
Wewe na? Mhm.
Kwa hiyo nikawa nashiriki nao wakiwa na mikutano, wananipigia simu, naenda. Kwa hiyo mimi nafsi yangu nilipata shida sana kutengwa na jamii kwa sababu ile haki ya elimu hawaitaki. Hasa ukidai haki yako kama mwanamke, anasema wewe sio mwanamke, umekuwa adui katika jamii kwa sababu unawaelimisha wenzake Wajue haki. Basi nikaamua kujitolea, nikiwatumia viongozi, hatimaye Mungu ametusaidia kidogo, tunaona mabadiliko sasa hivi.
Sasa hivi.
Kwa maana Happy tukampokea na wengine wengi kwa ajili ya hizo harakati zangu.
Hizo harakati zako.
Na nashukuru toka niwapokee, hakuna watu walioniita kwenye kikao, kwa nini unachukua watoto wetu, wanakuwa hawafanyi hivyo.
Hawafanye hivyo.
Wanakuja kufurahia. Kwa hiyo maisha yangu ndivyo yalikuwa.
Okay. Sasa baada ya hizo harakati ulikuwa umeongelea pale awali kwamba kuna kitu umeanzisha. Ni kitu gani?
Nimeanzisha shirika ambalo linaitwa kwa jina la Kimasai Esupat.
Ndio nini?
Kwenye mabano inaitwa CBO.
CBO ya, lakini kwa Kimasai yani tuseme
Kwa Kimasai Esupat ni kitu chema, yani ni kitu chema ambacho kinatukomboa.
Okay, sawa.
Esupat imejikita sana kwenye swala la haki ya mwanamke na mtoto. Na hata nembo yetu ya shirika ni mama aliyebeba mtoto.
Hasa yani ulianzisha kwa sababu ipi yani?
Nilianzisha kwa kuona watoto wanaolewa wadogo, wananyimwa elimu na wamama wajane kurithiwa. Mojawapo ni mimi niliyekataa.
Tangu umeanzisha shirika lako mpaka sasa kuna mafanikio yoyote?
Na mafanikio kwa sababu hata wanawake wenzangu wakinyanyaswa wanakimbilia kwangu. Nawapeleka mahakamani, nawatafutia wanasheria wa haki za binadamu, wanasaidiwa na wanapata haki zao. Ambapo kile kitu kilikuwa hakipo kabisa katika jamii yetu.
Jamii yenu ya kifugaji.
Ya kifugaji ya Kimasai.
Okay. Kwa hiyo ni labda ni umefanya jitihada gani ili wanawake wengi kuweza kujua NGO yako na kuweza kuja kupata msaada hapo?
Nilianza kuomba msaada TAMWA na ni WAMA. WAMA nimepeleka andiko na wakanipokea wakafurahi, na ndio wakaniambia nianzishe mkutano wa watu 300 ambapo wakiwepo wamama na wababa na viongozi wa mila, kiwepo Laiboni mkuu na au Malaigwanani, ili wapate elimu nao pia waanze kuelimisha jamii kuepukana na ndoa za utotoni na kuwanyima haki ya elimu na kurithi wajane. Na huo mkutano utakaa siku za karibuni. Nitawakaribisha Wanawake Live.
Tutashukuru sana, tutashukuru sana.
Nitawakaribisha.
Jamani, huyu ndio Mama Moreto. Kama nilivyokuambia ni mama ambaye ana influence kubwa na wewe mwenyewe utakuwa umeshuhudia na umeniamini. Kikubwa ni mama ambaye tunaweza tukashirikiana naye sisi kama Wanawake Live na wewe kama mdau wetu katika kuhakikisha kwamba ile jamii ya wafugaji ya Kimasai tunaweza kwa namna moja au nyingine tukapiga vita zile mila ambazo zinamkandamiza mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla wake. Kwa hiyo kupitia kipindi cha leo kwa kweli mimi nimefarijika sana kwa kuweza kupiga hatua hii kubwa sana ya kumpata mtu ambaye kwa namna moja au nyingine tunaenda sasa kukomboa wanawake wa Tanzania hasa wa kifugaji pamoja na watoto wa kike wa wafugaji, si ndio? Yes.